Yesu. Asubuhi ya leo nina furaha kwa baba mchungaji na mama mchungaji kwa kutukubalia sisi kama wamama ibada hii iwe yetu. Sina mengi, kwanza nashukuru Mungu kwa kunifikisha hapa. Nina furaha sana mpaka maneno inaisha. Nimeolewa, nina watoto wawili, mume ni wa kiume. Siku ya leo naomba tuandamane na nyinyi katika somo letu. Tunaanza kusoma Genesis chapter 26 verse 1 to 24. Naomba uniwekee NIV version. Now there was a famine in the land, besides the earlier famine of Abraham's time. And Isaac went to Abimelech, king of Philistines, in Gerar. The Lord appeared to Isaac and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land where I will tell you to live. Stay in this land for a while, and I will be with you and will bless you. For to you and your descendants I will give all these lands and will confirm the oath I swore to your father Abraham. I will make your descendants as numerous as the stars in the sky, and will give them all these lands, and through your offspring all nations of earth will be blessed. Because Abraham obeyed me and kept my requirements, my commands, my decrees, and my laws." So Isaac stayed in Gerar. When the men of that place asked him about his wife, he said, "She is my sister," because he was afraid to say, "This is my wife." He thought the men of this place might kill me on account of Rebekah, because she is beautiful. When Isaac had been there a long time, Abimelech, king of the Philistines, looked down from a window and saw Isaac caressing his wife Rebekah. So Abimelech summoned Isaac and said, "She is really your wife. Why did you say she is my sister?" Isaac answered him, "Because I thought I might lose my life on account of her." Then Abimelech said, "What is this that you have done to us? One of the men might well have slept with your wife, and you would have brought guilt upon us." So Abimelech gave orders to all the people, "Anyone who molests this man or his wife shall surely be put to death." Isaac planted crops in that land and the same year reaped a hundredfold, because the Lord blessed him. The man became rich, and his wealth continued to grow until he became very wealthy. He had so many flocks and herds and servants that the Philistines envied him. So all the wells that his father's servants had dug in the time of Abraham, in the time of his father Abraham, the Philistines stopped up, filling them with earth. Then Abimelech said to Isaac, "Move away from us, you have become too powerful for us." So Isaac moved away from there and encamped in the valley of Gerar and settled there. Isaac reopened the wells that he had been dug in the time of his father Abraham, which the Philistines had stopped up after Abraham died, and he gave them the same names his father had given them. Isaac's servant dug in the valley and discovered a well of fresh water there. But the herdsmen of Gerar quarreled with Isaac's herdsmen and said, "The water is ours." So he named the well Esek, because they disputed with him. Then they dug another well, but they quarreled over that one also. So he named it Sitnah. He moved on from there and dug another well, and no one quarreled over it. He named it Rehoboth, saying, "Now the Lord has given us room and we will flourish in the land." From there he went up to Beersheba. That night the Lord appeared to him and said, I am the God your father Abraham. Do not be afraid, for I am with you. I will bless you and increase the numbers of your descendants for the sake of my servant Abraham. Twende tusome kitabu cha pili. Kinatoka Psalms 66 verse 10 to 12. Psalms 66, 10 to 12. For you, O God, tested us. You have refined us like silver. You brought us into prison and laid burdens on our backs. You let men ride over our heads. We went through fire and water, but you brought us to a place of abundance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My theme tunasema Rehoboth, here I come.
Amen.
Kwa wenye tunaandika theme Rehoboth, sorry, here I come. Rehoboth means a spacious place of rest and abundance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rehoboth inamaanisha ni pahali petu pakubwa pa mapumziko, na abundance ni wingi na wingi. Tumesoma hapa kwa Genesis tukaona hii story, huyu Isaac hizo visima alikuwa anachimba, ikakuwa anakeleleshwa, kuna opposition, kuna nini. Lakini leo wacha nilete in our today's life. Kuna wakati mwingine unafika mambo inakuwa ngumu zaidi, lakini nataka niwatie nguvu tukijiambia our Rehoboth is here with us. Life is in stages. Kama venye tumesoma hapa, tumeona kitu inaitwa Esek. Iko Genesis hiyo 26 hapo verse 20. Esek, kwa kuelewa kwangu niliona it's all ni kama quarreling. Wakati huo Isaac alikuwa anachimba hizo visima ya kwanza venye aliita Esek, watu waliquarrel, wakamkelelesha, wakamwongelesha vibaya, lakini hakukufa moyo. Alizidi kumtumainia Mungu hata kama alikuwa anapitia mambo magumu. Kisima cha pili alikiita Sitna. Sitna, kwa kuelewa kwangu niliona ni kama opposition ama rejection. Iko hapo verse 21. Lakini akachimba kisima cha tatu, Rehoboth, which means abundance. Ambia mwenzako abundance kwa wingi. Sasa ni kama nimemaliza mahubiri. Sasa nataka tutiane nguvu kwa hili neno la Mungu. Hata kama mambo inakuwa magumu, unapitia muda mwingine, unasikia hapa siwezi, hapa mambo imechemka, unaambia Mungu, wewe nishike mkono, niongoze, kuwa na mimi. Hata nini ifanyike, we ita tu huyu Mungu. Kwanza niko na ushuhuda wa mama, ilikuwa surprise kwa dada. Hawakuwa wanajua, dada yako anajua kama tuko na project ya kutengeneza tents. Tukakuwa tunaulizana kama wamama, tunafaa kufanya project gani yenye at least tutasikia tumefanya kitu. Tukakumbuka watoto wetu wanasomea huko. Tukasema pastor alikuwa anashinda akituambia story ya tent. Our cheerleader akasema it's good tufanye tent for our kids. Mimi niko kitambo kidogo before niingie kwa medic field nilikuwa natengeneza tents. So nikawaambia instead tushinde tukisumbukana, nipatieni hiyo kazi nitawafanyia. Sikukula pesa ya mama hata moja. Pastor Lucy is my witness. Alikuwa analipa materials. Ilikuwa on Thursday. I'm emotional. So Pastor Lucy akaenda. Hiyo siku palikuja mzee Mkalenjin. Mimi Kwa upole wangu akaniambia amenipatia tenda ya county nitengeneze 13 tents 100 seat. I thank God wame communicate na wameniambia wata deposit 1.2 million kesho. Mi sijui nitakwambia nini, but our God is a faithful God. Ukimwaminia, he will do anything, anything. Mi kwangu nilikuwa naona sawa mama, hata nikiwaitishiwa pesa jamini, we are still struggling, si tuko na hiyo pesa mingi, lakini nikaambia Mungu, wacha nifanye kazi yako, wacha nisipate any benefit from wamama wa baraka, wacha mimi nikuwa wa baraka kwao kwa kubuy materials. Lakini hiyo Thursday venye mama, hata sikuambia mtu, hiyo Thursday venye mama alienda, just a mzee came akaniambia, msichana mdogo, uko aje? Nikamwambia niko poa, nataka nikupatie order ya county. Mi kwanza kwangu nilikuwa naona ni kama ni jokes ama ni ndoto, mpaka nasikia tu nijichune, nijiulize kweli Mungu ni wewe? But nataka niwaambie mchana wa leo, Mungu atutie nguvu, tuzidi kumwaminia. Kama alifanya kwangu, pia kwako atafanya. Na ndio maanake nimekuja na hii sermon ya Rehoboth, here I come. In my place of abundance, in my place of plenty, in a place of rest. You can imagine watu wenye wamefanya jua kali, that's how kuita customer umconvince, it's not an easy job. Wengine wanakuita con woman, wengine wanakuambia wewe ni mkora wa town, sijui nini nini, tunaenda place fulani. Lakini with the favor of God upon your life, you will do chenye Mungu amekupangia kwa kweli kitakamilika. Back to our readings za Bible. Tumesema Rehoboth means a spacious place of rest and abundance. Na tukaona life is in stages. Stage 1 ni Esek. Wakati Isaac alikuwa anachimba hizo visima, alikuwa anakeleleshwa, anatukanwa, lakini hakukufa moyo. Akachimba ya pili akaita Sitna, yenye kwa meaning yangu nimeweka opposition hapo verse 21. Tena akachimba ya tatu ya Rehoboth yenye iligrow na ikaflourish. So mchana wa leo mimi nina furaha sana na naomba tusome how to get to your Rehoboth. Kwa wenye tunaandika how to get to your Rehoboth. Number 1, rise above the quarrels. Wakati Isaac alikuwa anachimba hizo visima, hakuwasikiza. Unafunga masikio, unazidi kuwa juu yao. You rise above the quarrels. You rise above the situation you are going through. You rise above anything. Yaani kitu chochote. Let anything not hinder you kwa kufanya chenye Mungu ameamua ufanye. Number 2, keep digging up for the wells. Wakati Isaac alikuwa anachimba hizo visima, hakusikiza hao watu, aliendelea tu na kuchimba. Anachimba ya kwanza, wanaongea. Anachimba ya pili, anaongea. Anachimba ya tatu, wakanyamaza. So keep on digging up for the wells. Chenye unataka kufanya, usiache kufanya, hata nini kufanyikie. Keep on going, keep on pushing. Yaani chochote kisikuzuie kufanya chenye wewe umeamua kufanya. Number 3, keep moving towards your Rehoboth. Endelea kusonga mbele, usiangalie nyuma. Msaada wako uko mbele. Mungu ndiye atakutetea, atakushika mkono, Atakuwa pamoja na wewe, hata mabaya ya kufanyikia atakuwa upande wako. Kwa hivyo keep moving to your Rehoboth. Amen. Naona nimemaliza mahubiri yangu. Amen.
Bwana asifiwe. Ni neno la baraka. Sema ya kwamba Rehoboth, here I come. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise God. Yeah. Unaweza rudia tena Rehoboth, here I come.
Rehoboth, here I come.
Yeah. Hiyo iko chini sana. Rudia tena.
Rehoboth, here I come.
Yes. Kisema ukimaanisha, maana unajua Rehoboth yako ni gani. Bwana asifiwe. Tazama hiyo Rehoboth ambayo imekuzusha miaka mingi. Tazama hiyo Rehoboth ambayo imekuvunja moyo miaka mingi. Bwana asifiwe. Glory be to God.
Amen.
Lakini Isaka alikataa kuvunjika moyo. Bwana apewe sifa. Glory be to God. Hallelujah. Alikataa kuvunjika moyo. Aliendelea kuchimbua visima. Bwana apewe sifa. Hakukaa mahali pale. Hakukaa pahali pale na kuanza kunungunika kwa sababu amenyang'anywa, lakini aliendelea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alichimba hizo visima zote ambazo tumepata majina yake, lakini kuna ile kisima ambayo ilimpatia rest. Bwana apewe sifa. Glory be to God. Kwa hivyo kunao kisima ambao Bwana ameandaa katika maisha yako. Umechimbua mingi, umevunjika moyo, umekosa tumaini, umenyang'anywa. Bwana asifiwe. Lakini kunao kisima ambao Bwana ameandaa kwa ajili yako. Mungu.